Na mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Hamza Fumo, na moja kwa moja tukidunda dunda viwanjani tunaanzia hapa hapa nyumbani. Naelezwa kuwa kiungo nyota wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Muzamiru Yassin amekuwa almasi kwa baadhi ya timu za Afrika Kusini, ambapo mchezaji huyo yupo kwa ajili ya michuano ya COSAFA huko Afrika Kusini. Muzamiru yuko Afrika Kusini akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya COSAFA ambayo imetinga hatua ya nusu fainali kwa kuwatoa wenyeji Afrika Kusini hatua ya robo fainali. Na tukielekea huko Jangwani, tunazungumzia kocha wa magolikipa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Juma Pondamali Mensa amethibitisha kuachana na golikipa wao mahiri Deogratias Bonaventure Munishi Dida. Pondamali amesema Dida amegomea kuingia mkataba na Yanga kwa madai kuwa anaenda kufanya majaribio nje ya nchi. Na moja kwa moja tunaelekea huko barani Ulaya, ambapo kubwa hii leo tunaangazia masuala mazima ya usajili huko barani Ulaya. Na hapa tunaelezwa klabu ya Everton imekamilisha usajili wa beki wa kati Michael Keane kutokea katika klabu ya Burnley kwa dau la pauni milioni 30 na kuweka rekodi ya klabu hiyo. Keane amesaini mkataba wa miaka 5 kuichezea klabu hiyo na unakuwa usajili wa 5 kwa Everton katika majira haya ya joto. Na tukiwa tunamalizia B5 Sport, tunaangazia moja kwa moja katika upande wa riadha. Utafiti mpya unaosema kuwa wanawake wanaozaliwa na viwango vya juu vya homoni za kiume wana uwezo mkubwa wa utendaji ukilinganisha na wasichana wenzao katika mashindano. Ripoti hiyo iliyochapishwa katika jarida la matibabu michezoni inatokana na sampuli 100 za damu zilizochukuliwa kutoka kwa wanariadha katika kipindi cha miaka 2. Na muendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, Bongo5 Home of Entertainment.